Bwana Spika, nataka nivuke ng'ambo kidogo. Tumeona ndugu zetu kule Tanzania wanaelekea katika uchaguzi wao mkuu, na yule mama
Wanafanya maandamano usiku.
Yule Binti Kiziwi, Binti Kiziwi,
Samia binti Kiziwi Samia anapigana na Suluhu
Binti Kiziwi.
na Suluhu.
Samia anapigana na
Yaani hakuna opposition. Hakuna, yaani Samia amesimama peke yake, she's running against herself.
Billboard zote ni za Samia.
Alafu Bwana Spika, mimi nashangaa na watu wengine hapa Kenya. Aden Duale ati sasa ana wish Mama Samia ati all the best, I know you can make it.
with who?
With who?
With who?
Wakati wakina Tundu wako wamewekwa tunduni.
Eh? Tundu Lissu.
Tundu Lissu wamewekwa tunduni. Wale wengine wa Chadema wanawekwa ndani. Bwana Spika, hiyo ni kumaanisha kuwa Aden Duale badala ya kukashifu kile ambacho kinatendeka na majirani zetu, yeye anasifia.
Anasifu.
Mpaka saa hizi tunalia kuwa mandugu zetu wawili wamekwama kule Uganda.
Tundu Lissu.
Hakuna mtu ambaye amewashughulikia. Hatujui kama wako hai ama walikufa. Kwa hivyo Bwana Spika, unaweza ukaangalia the kind of leaders we have here in Kenya. The only leader ambaye nimesikia anaambia Suluhu kuwa ashindane na yeye mwenyewe na win
Eugene Wamalwa.
ni Aden Duale.
Wanabunge hoi.
Hoi.
Wanabunge hoi.
Oi.
Naitwa Mheshimiwa Evans Orata, the Prime Minister wa Bunge la Wananchi Western Edition and acting speaker. Manake speaker wetu ako na matatizo madogo, atamaliza atarudi. Kabla nianze ama kabla niseme jambo, niko na jambo moja ambalo ningependa kupitisha ujumbe kwa serikali ya William Samoei Ruto. Huyu Inspector General wa polisi anaitwa Douglas Kanja. Tafadhali Inspector of Police Mr. Douglas Kanja, hapa Kakamega nilisikia mkitangaza ya kwamba askari anakaa mahali miaka 2 anapewa transfer. Hapa Kakamega, Mheshimiwa Douglas Kanja, tuko na mapolisi wamekaa hapa miaka 5, miaka 6 wako hapa police station. Mbona police central hapa, mbona hawapei transfer? Kuna polisi hapa wamekaa miaka 6, miaka 7 wako hapa, wameungana na wahalifu, wao ndio wanatuibia. Mheshimiwa Douglas Kanja, fanya reshuffle in Kakamega County, hapa police Central, Central Police Station Kakamega. Wa polisi wenye wako hapa wote wahamishwe, polisi wengine wapya wakuje hapa. Kuna mauaji yanafanyika hapa nini, jua kali. Kuna mwanamke aliuawa hapa, mwingine ameuawa juzi, na hawa polisi wako hapa Kakamega, then there's nothing they are doing. Polisi, Mheshimiwa Douglas Kanja, hapa Kakamega we want reshuffle in police. Polisi wa hapa Kakamega waende mahali kwingine. Polisi wa Kakamega wamekaa miaka 6, miaka 7 hapa, hawataki kupewa transfer. Na mimi kulingana na serikali ilisema ya kwamba polisi anakaa mahali miaka 2 asijuane na wahalifu. Kakamega polisi wanakaa miaka 6, DCI wanakaa miaka 5, 7, mbona hawapei transfer? Mheshimiwa Douglas Kanja, please pea transfer polisi wa Kakamega waende mahali kwingine wafanye huko kazi. Manake wao ndo wanahusiana ama wana mahusiano na wale wa genge la wahalifu hapa Kakamega. And I'm saying this today, Mheshimiwa Douglas Kanja, please, with the due respect, pea wa polisi wa Kakamega transfer, wengine waje wapya wafanye kazi Kakamega County. Kabla niseme na jambo lingine, nikaribishe mwenzangu maybe kama ana jambo moja aweze kunena ndo turudi. Tuko na mambo mengi.
Asante sana Bwana Spika. Mimi naitwa Shiracko, mimi ndio rais wa hili bunge. Na Bwana Spika, nataka kwanza kwa kusema kuwa bunge la mwananchi lilianzishwa na lengo la kutetea mwananchi, Bwana Spika. Lakini kile ambacho tunaona katika bunge zingine ni maneno ya kusikitisha, Bwana Spika. Kuna wanasiasa wameanza kutumia bunge ili kuincite wananchi kuhusu wananchi wengine. Adui wa bunge la mwananchi ni yule mwanasiasa ambaye hafanyi kazi ambayo aliandikwa na wananchi kufanya. Iwapo bunge zingine zitachukua pesa kwa wanasiasa kuanza kutukana watu kwa kutumia lugha ya kikabila, oh mara wa Kikuyu, oh mara wa Jaluo, sisi kama bunge la Kakamega Western Edition tunasema kuwa hiyo siyo nia na madhumuni ya kuweko kwa bunge la mwananchi katika nchi hii. Kwa hivyo wanabunge wenzangu Kenya mzima na wasihi, msikubali kutumika na wanasiasa.
Kwa sababu wakishawatumia baada ya kura hamtawaona tena. Tukue watu wa kupenda wenzetu, tufanye siasa yetu kwa amani, tukosoe hawa viongozi ambao tumewachagua, ila tusikuwe tuna incite kila mmoja wetu ili tuanze kutana against each other. Bwana Spika, umezungumzia kuhusu jambo la insecurity. Mimi nilikuwa hapa nikalia kuwa wasichana wetu pale Kurdi Jua Kali wanauliwa, na kuna mmoja alinyongwa, hatujasikia kama haki yoyote imetendeka. Tena hivi juzi, Bwana Spika, msichana wa miaka 20 alitoweka na baada ya siku 2 amepatikana kwa septic tank hapa hapa Jua Kali. Sasa sisi tunashangaa, hapa Jua Kali ni town, mbona wasichana wetu wananyanyaswa, wanauliwa na serikali zimenyamaza? Serikali ya kaunti imenyamaza, serikali kuu imenyamaza. Ni vipi mwanachama ama mtu mwana Kakamega atakuwa na uhuru wa kutembea katika hii town iwapo watu wanaishi katika hofu ya kuuliwa, haswa wasichana wetu? Bwana Spika, hili ni jambo ambalo ni lazima serikali ya kaunti na serikali ya national government iangalie, kwa sababu hatuwezi tukapoteza maisha ya wanawake wawili chini ya muda wa mwezi mmoja, Bwana Spika.
Hawako wawili bwana, ni wengi.
Na sio hao peke yao, watu ni wengi ambao wanauliwa hapa hivi Kakamega.
Hey, ni wengi. Wasichana sana sana South.
Lakini sasa wakati imefika ni wasichana na wanawake ndio wanakuwa targeted. Bwana Spika, mimi naona hili ni jambo ambalo National Security Council sijui na County Security Council wakuje waangalie ni vipi wanaweza wakasaidia ili kukuwe na security ya kutosha hapa town, Bwana Spika. Asante sana.
Asante sana. Wanabunge oye!
Oye.
Oe.
Wanabunge oye!
Oye.
Mimi ningependa kuwa mfupi wa maneno. Kwanza kabisa ningependa pia kuchukua fursa hii, mnavyojua sisi kama taifa, alafu dunia yote kwa ujumla bado inaomboleza aliyekuwa nani, waziri mkuu
Yes. Baba.
Raila.
Baba Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Mimi ningependa kuchukua fursa hii kushukuru wale wote. Nimeona kuna Wakenya tofauti na viongozi tofauti tofauti bado wanaomboleza. Utapata wanafika pale Bondo, ni Bondo ama wapi, na ng'ombe na vitu tofauti.
Bondo
Lakini imekuwa jana Mheshimiwa Matiang'i amebeba picha, watu wanaenda na vitu za maana kuomboleza, yeye amebeba picha ya mzee anapelekea Mama Ida.
Aye. Ida. Shame on you.
Shame on you, Mheshimiwa Matiang'i.
Matiang'i.
Which picture are you portraying to Kenyans? Watu wanapeleka ng'ombe, watu wanapeleka mahindi, malori, wewe unabeba picha ndio unapelekea Mama Ida. Sasa sijui ni pole unampelekea ama nini? Hiyo ni jambo, hiyo ni sijui, I don't know how can I describe you.
Ndizi. Lakini alipeleka na lori, ilikuwa mingi.
Kwani picha zilikuwa kwa lori?
No, lori ilikuwa imejaa mandizi na chakula, foodstuff.
Mimi kitu ambayo niliona ni picha ndio niliona Mheshimiwa Matiang'i akipeleka.
Alitoa Kisii.
Mimi ningependa kusihi Mheshimiwa Matiang'i, wewe ni mtu ambaye tulisikia ukisema mwaka wa 2027 unania kiti cha urais. Go and apologize. Tafuta ng'ombe, hata kama ni ng'ombe 10, enda wakurudishie picha ya mzee. Enda fanya nini? Patia, weka hiyo picha ika kwako kwa ukuta, utakuwa unaona kila siku.
Weke kwako.
Familia inaomboleza, wewe umebeba picha ya mwenda zake unapelekea mama mjane, Mama Ida.
Aibu iliyoje!
Aibu iliyoje! Mimi ningependa kuchukua fursa hii kupigia Wakenya na kuomba msamaha kwa niaba ya Mheshimiwa Matiang'i. Jambo lingine pia ambalo ningependa kuzungumzia ambalo pia mimi kwa njia nyingine limeniumiza ni jambo la usalama katika kaunti ya Kakamega. Watu wanauawa, kuna vifo vya kiholela kiholela. Kuna wasichana juzi kule Jua Kali wameuawa. Kule Lurambi kuna mzee amekatakata, sijui alikuwa security officer ama nini. Security ya Kakamega County iko chini, na si hapa hivi Kakamega town peke yake. Hata ukitembea maeneo mengine, ukienda kule Matungu, ukienda kule Mumias, sisi tunapata kuna vifo vya kiholela holela. This is a matter of now the national government. Mimi ningependa kusi Bwana Rais, unapokuja pale, I think ni tarehe 30, hii kaunti yetu watu wanaisha. Kuna vifo, security officers, hakuna transfers. Mimi ningependa kusi, can you coordinate with the cabinet secretary of I don't know, security? Kukuwe na reshuffle. Kwanza tuanze na commander, I think the county commander, yeye pia aende, kwa sababu hao ndio watu ambao wanajua, au police officers ambao wanashirikiana na wahalifu kuangamiza wakaaji wa Kakamega, wa kaunti ya Kakamega. Na hii yote inafanyika kwa sababu tuko na viongozi, lakini hawa viongozi hawajui kazi yao ni kazi gani.
Ndio maana wananchi wa Kakamega wanaangamia wakiisha. Mimi sina maneno mengi, lakini ikiwa hapo mahali mtafanya maneno kuwe na reshuffle na scout yetu, tukuwe na usalama mzuri, nitashukuru sana. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha mwanabunge mwingine aliye na neno.
Wanabunge hoi.
Hoi.
Nitazungumzia tu yale ambayo yamekuwa yakizungumziwa hapa kwa hii bunge. I think nitaanza na mambo ya security. Security ya Kakamega County generally and Western Region is wanting. Jambo la kwanza, security imekuwa threat kwa watu wa pikipiki mostly. Tulikuwa tunasikia kitambo, si hata tunasikia, ni kitu imekuwa ina happen. Watu wa pikipiki wananyang'anywa pikipiki, wanauawa. Imekuja ikakuwa ni watchmen wanakatakatwa. Saa hizi imeingia ni wasichana wanakatakatwa. So sisi kama wanabunge Western Region tunaitisha ujumbe, tunapitisha ujumbe kwa rais pamoja na county government kwamba wachukulie hili swala kuwa ni swala ambalo linafaa lifanyiwe, liangaliwe kwa haraka haraka, kwa sababu security yetu we are not at a good place. Second thing, kwa mambo ya rais kuja huku, I think ni Thursday. Nashangaa sana rais kuwa anakuja kulaunch ni level what?
Level 4.
Level 4 hospital, na alikuwa ametupromise level 6. Level 6 yenyewe ilianzishwa na bado imesimama. So sisi kama watu wa Western tunataka level 6 iishe. Vitu kama level 6 ndio rais anafaa kuja akifungua. Level 4 ni kitu ambayo anatuma CS wake. This time tuliona rais anakuja kung'ang'ania switch kwa nyumba ya mtu. Rais mzima anang'ang'ania kufungua switch ati wanafanya last mile connectivity ya stima. Vitu za aibu ambazo rais watu wako wanakulet down. So organize your staff wafanye kazi so that you'll also have smooth transition of work. That's all.
Correct. Masai. Before Masai.
Okay.
Malala.
Wanabunge oye.
Oye.
Wanabunge oye.
Oye.
Yes. Maneno ya security imeongelewa katika hii bunge na ningependa kukua specific kwa Mama Elsie Muhanda. Mama Elsie Muhanda. Mama Elsie Muhanda, nimekuita mara tatu. Wanawake wameuliwa pale Kurdi. The president has not just mentioned numbers, but I can give roughly at about 10 people in a span of 2 months. And wanawake, they have gone through mistreatment ndo wakauliwa. Wengine sijui nini imefanyika, but that is hiyo ni mahali ambapo hao wanawake wanajitafutia riziki yao. Na it is within legislation, right? Wabunge, si ndio?
Yes.
Yeah. So it is within their rights to do whatever they do to get riziki yao. Sasa wewe kama our women representative, hii kitu inafaa kukushtua sana na kuprogress hii kitu itatuliwe kwa haraka sana, kwa sababu at the rate at which we are going, wanawake wetu ambao wanafanya kazi pale Kurdi watakufa wote. Hawa ni mama zetu, hawa ni sister zetu. You need to fight for them as the women representative of this county. It is within your rights and responsibility. Sikiza tena sana Mama Elsie Muhanda. Hawa ni wanawake. Lia, ukienda kwa bedroom yako leo, lia ili shida. Wanawake wako kwa county wameuliwa kwa sababu ambazo hatuzijui. So wewe fuatanisha, progress this thing so that issues of gender-based violence can be put at hand. Second, mimi kama Rema Rashid, mwanabunge wa bunge la wananchi Kakamega chapter, ningependa kusema ya kuwa I welcome the president of this country to honor and grace us for launching the Butere Level 4 Hospital. Yes. We welcome you with every respect we have, every ounce of dignity we have, but ukikuja huku, kindly, Mr. President, tunaendelea na tutasisitiza maneno ya SHA. SHA, SHA, SHA. Tutakufa, tutakufa. Nani atakupigia kura, President Ruto? Nani atakupigia kura 2027 kama sisi tutakufa juu ya maneno ya SHA? Sasa utakapokuja hiyo siku 30th, talk about SHA and address this man Aden Duale so that Tukue healthy enough, tukupatie kura 2027 ndio ikuwe two term. Aya, ni hayo.
Masai uko na nini?
Wanabunge hoye.
Oe.
Oi.
Mimi maneno ya security imeongelelewa na hii bunge, na tunawaomba maaskari ama mkubwa wa Kakamega, tunaomba uwasaidie wananchi wenye wako tauni hii ya Kakamega. Kweli watu wanauliwa, tunaomba ulinzi, tunaomba uongee na maaskari wako. Hiyo naomba utusikie hiyo. Ingine ya pili yenye mimi naomba, tunasikia rais wetu anakuja huku Kakamega na tunamkaribisha Ruto, karibu, tunakukaribisha sana. Wewe ni rais wa Kenya, wewe ni baba wa taifa wa Kenya. Kenya ni yako, tawala vile unataka, hauna mpinzani saa hii.
Yes. Yes. Yes.
Kenya ni yako.
Yes.
Ile miaka yenye utaongoza tutakupea, kama ni 100, kama ni 30, ni yako yote.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo karibu, hakuna mtu yoyote atakugusa,
Huyu Ruto huyu.
Yes.
tuko nyuma yako.
Tuko nyuma yako.
Sisi Wamasai wote, Kajiado, Narok, Samburu, wote tuko nyuma yako.
Na Waluya wote yote
Hatujawahi ona president kama wewe.
kama wewe. Hey, Ruto.
Wewe ndio namba moja.
Yes.
Karibu, sio miaka 2, sio miaka 10, hapana. Ongoza mpaka ukufe. Wewe ndio sisi ndio tutakutoa.
Milele mpaka ukufe.
Sisi ndio tuko na umri wako.
Tunakupenda.
Karibu, karibu Kakamega.
Tunakupenda.
Acha jamaa ongee kwanza.
Wanabunge oye.
Masai unadanganya Ruto bwana.
Oye. Wanabunge oye.
Oi.
Umeongelea about insecurity. Na mimi nataka kuambia huyo mkubwa wa polisi anaitwaje?
Ruto ana Kanja.
Kanja. Kanja, I personally nilikuwa pale Butali. Nilikuwa nauza vitu zangu. Pale kwa muti Butali, pale Butali na Kanja naambia wewe. Kuna mavijana hapo wanauza shash na kuna wengine hapo wadogo wadogo. Hao vijana walinipiga ngeta wakati nilienda kuripoti pale kwa Butali Police Station. It is like hao watu wana collide. I went to Malava, hata nikaenda paka kwa Malava Office of the Crime under Madam Brenda. Madam Brenda akapigia huyo askari anaitwa Afande Sang. Please, nakuomba, anaitwa huyo mkubwa wa polisi nani huyo?
Nani? Kanja.
Kanja. Kanja, tafadhali, watu wanauawa, watu wanauawa, wewe ndio mkubwa wa polisi, tumekupatia kazi utuchunge. Kwa hivyo usipofanya hivyo Mwenyezi Mungu atakuchapa kiboko wewe mwenyewe na atakulipa.
Mwenyewe.
Number 2, Rais, tumesikia unakuja. Mimi nakuheshimu kama rais wangu, nakutambua. Lakini rais, mimi personally sijaona maendeleo yoyote. Uliniambia hapo hospitali wanajeshi wanajenga. Mimi leo nimepita hapo hakuna chochote Mheshimiwa Rais. Unaweza aenda aje Butere ku launch na kuna hospitali yetu hapa watu wanaiba chuma wanaipeleka kwa scrap. Jambo la tatu, naenda kwa Mheshimiwa Musundi. Musundi, sisi tulikupigia kura. Hapana onanga sisi kila siku unachukua shilingi 50 unatupatia. Shame on you Musundi. Shame on you, nakwambia mara pili. Shame on you. Respect people. We don't look like 50 bob.
Msungi.
Just look me. Do I look like 50 bob?
No.
Nakwambia mapema Mheshimiwa Musundi, mimi nakudi campaign uende juu urudi chini. Asante.
Ningependa kuzungumzia neno lingine, hii maneno ya cyber crime. Mimi ningependa kusi na kuomba, sijui hii sheria ni nani alitoa hii maneno ya cyber crime, sijui ni nani. Ningependa kusi na kuomba, let us have the freedom of speech, freedom of expression. Acha Wakenya hii maneno sijui imetokea wapi, maneno tuachane nayo. Na kama ni ukweli hii maneno ya cybercrime itafanya, kwa sababu nimejua mnataka kunyanyasa na mfinye wa Kenya, hasa sana vijana. Muanze na ule governor wa Nyeri Mutahi Kahiga, punish him first ndio tujue kweli hiyo maneno yenu ya cybercrime truly inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Farouk Kibet aliongea vibaya sana.
Kibet.
If truly cybercrime inafanya kazi, mwanze na Farouk Kibet, mrudi kwa governor wa Nyeri ambaye ni Mutahi Kahiga. Si yeye ni kama alikuwa anacheka kifo ya mzee. Hiyo ni crime nyingine kubwa sana. Truly kama hiyo ni yenu inafanya kazi, kesho mweke yeye ndani ndio mkujie sisi wengine vijana. Jambo lingine, na ni wengi tu, ni wengi.
Gladys Wanga amekataza watu kwenda nini?
Gladys Wanga anakataza aje wa Kenya, anakata ati kwenda Bondo.
Kwenda Bondo.
Hiyo maneno kama ukweli mnaona maneno ya cybercrime inafanya kazi. Can you start with Gladys Wanga, muende kwa Farouk Kibet, governor wa Nyeri Mutahi Kahiga, muweke ndani ndio mrudie sasa hao vijana wengine. Hawa Wakenya wengine wenye hawana nguvu, hatutakubaliana hiyo maneno. Jambo lingine pia ambalo ningependa kusi viongozi wetu, muachane na by election ya Malava. Muachane na by election ya Malava, muachie wale ndume wawili watatu ambaye ni Edgar, Seth Panyako, Na nani mwingine huyu Indakwa wapige campaign.
David na
Sisi wananchi tunalia uchumi, tunang'ang'ana, tunanyanyaswa, wanabiashara wananyanyaswa. Pesa yetu ya ushuru ndio yenye kila siku sijui mna fuel ndege
Mnapeleka pesa Malava, mnapeleka Malava.
Kwenda kuosha ng'ombe leo.
kuwaleta, inawatoa, inawarudisha.
Wametoka kuosha ng'ombe.
Wameosha ng'ombe leo Malava,
Wameosha leo ng'ombe huko Malava karibu kwa koi
wanaosha ng'ombe Malava Kakoi,
Wanaosha ya itakikani.
eh?
You're using billions of money in a day and the local mwananchi is suffering. Ati mnaenda kupiga campaign, ati mnapigia sijui anaitwa Indakwa. Kwanza hiyo chama ya UDA ndio nimeona truly, sijui ni chama ya
Ya kuosha ng'ombe hii.
Wacha kuongelelea UDA, wacha kuongelelea UDA tafadhali.
nani, ya Rigathi Gachagua ama hapana. No, I'm just speaking the truth.
Wacha kuongelelea UDA.
I'm just speaking the truth.
Hakuna.
Si ndio?
sasa wewe.
UDA,
Rais ako sawa, mimi sina shida na rais.
No.
Mimi naongelea hawa viongozi, hawa watu wako nyuma yake ndio shida,
chama ya UDA.
Hiyo ni UDA.
watapeli wakubwa sana.
Taja mtu jina, sio UDA.
Hawa viongozi ambao wanataka kuharibu chama cha UDA.
Masai analipwa nini?
Sema hivyo. Tutakuelewa.
Si ndio? Mimi nimejua masaa anakula kitu.
Analipwa.
Sina maneno mengi, acha nikaribishe rais kama kuna jambo.
Nataka ni address rais.
Nda kwanza baba. Naweza sahau
Hey. Hey.
Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mkisii mjinga. Shame on you. Sijaiona Mkisii stupid kama wewe Mheshimiwa Fred Matiang'i. Umekuwa interior minister.
Hey.
Wewe watu wanaenda na ng'ombe kuomboleza kifo cha baba, wanapea Mama Ida ng'ombe, wengine hata mafansi wa Arsenali wanapea Mama Ida Arsenali jesi.
Portrait wazimu, jezi.
Wewe unakuja na picha ya Raila Amolo Odinga pamoja na wewe unapeleka Mama Ida. Shame on you mama nani, Mheshimiwa Fred Matiang'i. Ama huyu Fred Matiang'i ameolewa.
Na bado unakula huko, umeenda matanga unakula.
Fred Matiang'i hata kanda bongomani wetu Barasa amekushinda. Alipeleka ng'ombe.
Vibaya tena sana. 15, waambie.
Jameni, hata Barasa amekushinda Kakamega County jameni.
Vae.
Anapeleka ng'ombe kule kwa Mama Ida. Wewe unapeleka picha atulipikwa na baba Raila Amolo Odinga atipeleka picha. Hata mimi nimepikwa na picha na baba Raila Amolo Odinga sijapeleka. Wewe unapeleka picha, kuona picha ngapi za baba Raila Amolo Odinga?
Picha ngapi tuko nazo?
Ama tuende Photoshop pia tuishi.
Jambo la pili, Mheshimiwa William Samoei Ruto, vijakazi wako wameshindwa kazi, wanakuja na maji kutoka kule Nairobi, wanakuja kuosha ng'ombe hapa Kagoi, ati wanakampenia Ndakwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, wacha ujinga na stop stupidness.
Acha matusi.
Chama chako cha UDA kinakuja hapa Kakamega na maji ati kinaosha ng'ombe pale Kagoi, ati wanakampenia Mheshimiwa Ndakwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, ambia kijakazi wako anaitwa Farouk Kibet akae kwa ofisi kule Nairobi, atetee wananchi wa Kenya na wananchi wa Western kwa ujumla, sio kuletea maji pale kuosha ng'ombe Kagoi. Unaliku?
Nelo
Naomba niongee.
Ngoja kwanza.
Masai utaongea.
Ni haki yako utaongea.
Bwana Spika, mimi juzi nimesema kuwa Mheshimiwa Ruto huwa anafuatafuata Natembeya kila mahali anaenda. Na Natembeya leo amekuwa kule Malava akikampenia Seth Panyako wetu.
Yesi ya hola.
Mheshimiwa Ruto pia ashapanga safari, ashafunga virago.
Yesi ya hola.
Yes yetsanga. Sasa Bwana Ruto, kama unajua Natembeya ana lead wewe ukifuata, si uache Natembeya kiti hata kabla 2027. Alafu Ruto, mimi nataka nikwambie jambo moja. Watu wa Kakamega ama Wakenya sio wajinga. Yale maneno ambayo unafanya yanaonekana mchana peupe. Mheshimiwa Ruto, wewe historia ya Kenya inajua kuwa ulikuwa unapinga yale mazuri yote ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga marehemu alikuwa akipigania. Na mimi nataka nikurudishe nyuma. 1992 wakati Raila alikuwa anapigania demokrasia ya parties, multipartyism.
Multipartyism.
Wewe Moi alikuwa amekupatia pesa ukiwa unafanya na YK92. Vijana ambao mlikuwa mnapeana pesa hapa mkipinga hamtaki kukue na multipartyism hii Kenya yetu. Leo hii wewe ndio yule wa kwanza ambaye una enjoy those benefits. Mheshimiwa Ruto, Raila alipigania democracy na akapigania freedom of speech. Ile wakati Raila amelala, wewe kitu ambacho umefanya umeenda umesign Cybercrime Act ambayo haitaki watu wajiexpress. Mheshimiwa William Ruto, Raila alipigania Mau Forest. 2013, 2017 alikosa kura kwa sababu alisema ni heri akose kura lakini Mau Forest isiingiliwe na watu. Saizi Mheshimiwa William Ruto, Raila amelala, umeenda umeachilia, umesema watu saizi wanaweza ingia Mau Forest wakakata miti jinsi wanavyotaka. Mimi nataka nikuulize Mheshimiwa William Ruto, wewe ulikuwa unangoja Raila akufe ndio uanze kufanya kila kitu kinyume na sheria venye alikuwa anapanga?
Acha ndamjibu.
Saa hizi unakuja hapa Kakamega, kabla ufike Farouk Kibet kibaraka wako ana launch cattle dip Malava, anadanganya watu wameleta maendeleo, wamebeba maji kutoka Nairobi wanakuja kuosha ng'ombe.
Wanauja kuosha ng'ombe.
Wewe unakuja kulaunch barabara ambayo umelaunch hii ni mara ya tatu, kudanganya watu kuwa unawaletea maendeleo. Na Wetangula umekuwa kule juzi, wewe ni speaker wa National Assembly, uko pale una defend Cybercrime Act, eti kwa sababu mtu akisema ati wewe unajenga nyumba ya 1 billion kwa boma yako ati afungwe.
Atafungwe.
Wetangula unatumia pesa za umma, nyumba 1 billion unalipa cash, hakuna pesa inapitia kwa bank, contractor analipwa cash money.
Naipa vibaya. Sina ni vile sina simu.
Ni nani hii Kenya yetu yenye ako na pesa cash inafika 1 billion?
Kwake Bungoma.
Hamtaki watu waseme, hatu watu wakienda kuongea ati cybercrime mnataka kuwafunga. Wenzako wanaongelea maendeleo, wewe unakuja kutuongelea mambo ya Cybercrime Act kwa sababu ushapewa pesa zako in cash. Wetangula unaambia watu wewe unataka kuwa president 2032. Mimi nataka nikukumbushe Wetangula, 2032 wewe utakuwa umefika ile age ya kwenda kutibiwa India.
Ukufie huko.
Uko sure kama utarudi ama hautarudi? Kama unataka kuwa president Wetangula, simama sasa hivi 2027 tukupatie kura.
Na chama yake atuambie nini? Alafu atuanyimie chama chake ni gani?
Na utuambie chama chako ni gani, kwa sababu Ford Kenya hata huko mahali unatoka kilikufa kitambo.
Ishakufa.
Na mimi nashangaa bwana Spika, ati Barasa anaambia Ruto ati 2027 ati tunakupea Kakamega kura zote.
Anampea kura gani? Gani?
Kura gani? Na wewe Barasa mwenyewe hauna kura Kakamega.
Na nani? Na nani?
Bwana Barasa ako na kura, wacha kutuambia nini?
Sisi na nani?
Watu wa ODM ama watu wamesema kwa ODM, moja tuwaambie.
Wacha nikwambie.
Wakenya sisi tulikuwa loyal kwa Raila, hatukuwa loyal kwa ODM.
Yes, correct.
We were loyal to the Right Honorable Raila Amolo Odinga, not the ODM party.
Tu Baba Amolo Odinga, si ODM. Yes. Si mambo ya ODM anatuambia mambo ya ODM.
So you don't know that the party has its manifestos and its obligations towards the people
Manifesto nimekufa. Hata wenyewe wanapigana.
Wale watu ambao wako kwa ODM, nataka kuambia jambo moja.
of the country.
Wacha tu inject.
What? Oi.
Iwapo mnataka kuendeleza maono ya baba, mnatuambia you are in government, ni sawa, hatujakataa. When are you implementing the 10-point agenda ambayo baba alisema wa implement?
We are still on the progress.
One of them including the NADCO report. NADCO report ilitoka March. Saizi tuko
Mwezi wa 10.
tunaelekea mwezi wa 11.
Tumefunga mwaka.
NADCO report has never been implemented. One of the 10 points agenda after NADCO report ilikuwa mambo na freedom of speech and expression. Ile kitu ambayo Ruto anafanya, is it part of the 10 point agenda? Kwa hivyo nyinyi watu wa ODM ambao mmebaki, msifikirie kuwa watu watawafuata blindly. When you are dining with the oppressor, you shall go home with the oppressor. Mimi nasema kila wakati, a torn underwear is removed together with the trousers. Asante bwana Speaker.
Orio muno papa.
Asante, nataka kujibu rafiki yangu kwa msitu ya Mau.
Bwana, this is the president. Hatujibishani.
Nauliza msitu ya Mau unasema Ruto amemaliza. Nakuambia Wamasai sai wote. Msitu wa Mau iko Masai Mara. Hiyo msitu wa Mau hatukuwa tunaruhusiwa kuingia ndani. Sasa kila mtu ako ndani. Ndio maana nimesema Wamasai wote wako nyuma ya Ruto. Kila Masai amepewa title ya hiyo msitu. Kwa hiyo hakuna kitu yenye Ruto amechukua kwa hiyo msitu. Mambo ya ODM imeisha. Ruto ndio ODM, Ruto ndio UDA. Kwa hiyo hakuna mtu yenye anasema
Akana kanyweza kamalwa no.
ODM hakuna tena.
Bwana Speaker, bwana ni Masai utaelewa.
Acha nijibu huyu, acha nimjibu. Mr. Speaker, acha nijibu huyu kwa sababu ni kama anataka kutupotesha bunge.
Hapana, naongea ukweli.
Kitu ya kwanza mambo ya Mau Forest.
Unanya malwa.
Mau Forest inalinda sana mazingira yetu Kenya kiujumla pamoja na Afrika kiujumla, kwa sababu Mau Forest inachangia sana maji yenye inaenda kwa Lake Victoria ambayo inalisha watu wengi na familia mingi.
Si Masai. Ni ya Wakenya.
Na ukisema Mau Forest leo watu waingie ndani ya Mau Forest waanze kukata miti, hiyo ni kitu ambayo hatuwezi kubali.
Ati wa Masai.
Na Raila mwenyewe alisimama akasema hata ni afadhali
Tulishapewa title. Tuko ndani.
Akose kura.
akose kura lakini Mau Forest ilindwe.
Ilindwe.
Imeisha.
Kitu cha pili, hii kitu ya kufuata mtu kwa sababu ati yeye ni president, sasa unataka kumuworship ati sasa juu Raila amekufa, ODM ni kama sasa
You wash
What?
imemezwa na UDA. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Mimi naomba wana ODM msimame kidete, Muweze kupigania chama chenyu cha ODM na chama ambacho
Kwako.
Kuja ujibu.
kimesimamia demokrasia kwa miaka mingi. Tunasema kwamba ODM ibaki kuwa ODM, ifai kumezwa na chama ingine.
ODM ikufe, ikufe tu iende. See, we don't want ODM.
Imeshakufa,
Si
If at all
imeshakufa.
nataka
Tuko nayo.
President Ruto,
ODM.
Hapana,
if at all
Hiyo ni rai.
hapana.
Si hataki ODM.
President Ruto wants to win
We don't want ODM. We don't want ODM.
Tumesha meza
presidency in 2030, 2027,
Wacha ODM iende.
kabisa.
inafaa ODM ikuwe strong so that if ODM will support him, it will support him as a party, not that sasa imemezwa ndani ya UDA.
Oromno papa.
Ikiwa itamezwa ndani ya UDA, then it will be going against the principle of the late Raila Amolo Odinga.
Oromno.
Jibu, hebu
Wacha
Yes.
jibu.
nikuambie.
Songa hapa, jibu wewe.
There is no way. Wacha
Mwambie Babu Owino atoke hapo na Sifuna.
Masai akikuja hapa akiongea kuhusu Ruto anajua benefit ya that president.
Yes, hapo.
Mimi nikikuja hapa kuongea kuhusu Ruto, I know the benefits of that president.
Good.
Na there is no president that will serve this country like William Samoei Ruto. Take it to the bank. Atatoka kwa hii kiti na mtalia. Nimeenda.
Because anapeana
Asante sana.
Mimi Bwana Spika,
handout. You are worshiping
Bwana.
Tumekula handouts iko
leo
the handouts from
wapi?
mimi nataka nivuke.
President Ruto.
Wewe umepata handouts wapi?
Tunamaliza yani.
Bwana Spika, nataka nivuke ng'ambo kidogo. Tumeona ndugu zetu kule Tanzania wanaelekea katika uchaguzi wao mkuu. Na yule mama
Wanafanya maandamano usiku.
Yule pendekeziwi.
Samia, binti kiziwi Samia anapigana na
Pendekeziwi.
Unaona vinikiziwi.
Suluhu.
Pendekeziwi.
Na Suluhu.
Samia anapigana na
Yaani hakuna opposition.
Hakuna competitor
Hakuna, yaani Samia amesimama peke yake, she's running against herself.
Billboard zote ni za Samia.
Alafu Bwana Spika, mimi nashangaa na watu wengine hapa Kenya. Aden Duale ati sasa ana wish Mama Samia ati all the best, I know you can make it.
with who?
With who?
With who?
against who?
Wakati wakina Tundu wako wamewekwa tunduni.
Eh? Tundu Lissu.
Tundu Lissu wamewekwa tunduni.
Hiyo ndio tunapangia Gachagua.
Wale wengine wa Chadema wanawekwa ndani.
Eh?
Bwana Spika, hiyo ni kumaanisha kuwa Aden Duale badala ya kukashifu kile ambacho kinatendeka na majirani zetu, yeye anasifia.
Anasifu.
Mpaka saa hizi tunalia kuwa mandugu zetu wawili wamekwama kule Uganda.
Tundu Lissu.
Hakuna mtu ambaye amewashughulikia. Hatujui kama wako hai ama walikufa. Kwa hivyo Bwana Spika, unaweza ukaangalia the kind of leaders we have here in Kenya. The only leader ambaye nimesikia anaambia Suluhu kuwa ashindane na yeye mwenyewe na win ni Aden Duale.
Eugene Wamalwa. I don't know.
Alafu Bwana Spika, nataka nipe advice ndugu yangu Babu Owino. Ni kijana mchapakazi, ni kijana aliye na msimamo na ni kijana ambaye yuko na maono.
Atoke UDM. Hakuna. Naona gani?
Iwapo Babu Owino anataka kuwa president wa hii nchi siku moja, Bwana Spika, mimi nataka niambie Babu Owino 2027 wewe rudi kuwa MP. Usisimame governor Nairobi County, Bwana Spika.
Utaenda nyumbani mapema.
Nairobi governor upite usipite, Bwana Spika, mimi na advice Babu Owino itakuwa chanzo na mwisho wako katika kisiasa. Wale macartels ambao wako pale Nairobi huwezi ukapigana nao ukawin. Na ukienda ni one term. Ukitoka pale wewe kwisha.
Mike Mbuvi Sonko.
Sonko yuko wapi?
Mike Mbuvi Sonko.
Na ako nyuma ya Ruto.
Kidero yuko wapi? Sakaja anaelekea wapi?
Nyuma ya Ruto.
Anasakaja ni one time.
Kwa hivyo Babu Owino, just go back to your MP seat. Fanyia watu wa Embakasi, ni Embakasi East,
Hamtapumua.
Yes.
wafanyie kazi.
Yes.
Wakati utakuwa tayari, nenda ukasimame president. Otherwise, hiyo kiti ya governor ya Nairobi is a trap. Bwana Spika, kama Babu Owino anakuwa ni mtu wa kunisikiza, anisikize.
Mno.
Jambo lingine, mimi lazima niongelee Fardosa Barasa,
Atakusikia. Hey.
gavana wa Kakamega.
Hey, hey, hey.
Kuna barabara moja Fardosa akienda kule Khwisero ni lazima azungumzie. Kwanza 2023. Hiyo barabara Bwana Spika inatoka Emako ikienda Ekonjero ikipitia Emasati, Munjiti hadi Kilingili. Bwana Spika, anajua Barasa amekuwa busy. Lakini hajui kuwa ile barabara walipanda ndizi saizi ziko karibu kukomaa. Barasa, patia hao watu wa Kilingili wapatie hiyo barabara.
Huyo anafuata maneno ya Zura Ndeta, anasikia maneno ya Zura Ndeta.
Ni ukweli, ni ukweli. Mimi hata niliona ndizi tayari zimeinama hivi zimekomaa.
Sasa tunasema tutatengeneza hiyo barabara kama serikali ya baraza.
Bwana Spika, wakati watu wanaangalia Cybercrime Act, kuna hii maneno ambayo imetendeka juzi. Mwanamke tu mkubwa ambaye ametosha kuwa mother in law, Bwana Spika, anajirekodi uchi wake, alafu anatumia watu, kisha zikianza kusambaa watu wanaanza kukashifu.
Anajua.
Sehemu zako siri ni sehemu siri. Kwa nini zinaitwa private parts?
Ni nyeti.
Ni sehemu nyeti, ni sehemu za siri, zinafaa kuwa baki siri. Why should you record your private part?
And then why should you send somebody your private parts? And then you start complaining that that person has shared your private parts. You shared those private parts on your own in the first place. Kwa hivyo responsibility wacha ianze na sisi. Mtu kama anataka kuona private parts zako, muinvite kwako ama uende kwake, aangalie vile anataka, afanye vile anataka, akimaliza aende wapi?
Aone huko. Akitaka nyonye.
Hey, sio tunataka vitu mzuri mzuri kama za Alisiaka nini kuona, sio vitu zimechapa kama zenye mnatuonyesha vitu zimeenda mileage eh?
Chapa vitu zimeenda mileage. Mileage 92 kilometers.
Hatutaki hiyo maneno. Jambo lingine, Matiang'i.
Matiang'i atasumbua, itasumbua.
Matiang'i unataka kuwa president na baba unabeba picha yenye mlipiga na Raila unapelekea kwa mundu.
Alafu anaenda na picha kwa baba.
Matiang'i yani kuuliza Kisii hakuna ndizi.
Matiang'i wacha umama.
Matiang'i Kisii hakuna majani. Matiang'i hauna hata pesa hata 20,000 ya kwenda kupigia Mama Ida pole.
Bata, bata.
Hata upeleke tu 1,000 umbore mlama umbare kwa 1,000.
Unaenda na picha. Kwa picha.
Hey.
Hiyo ni aibu kubwa umetuletea kama Wakenya.
Men's conference.
Aibu kubwa umeletea Wakisii. Na mimi nasikiaga wakisema ati Wakisii ni bure.
Vaccine fake. Men conference tunaita next.
Men conference, Matiang'i aambie ukweli.
Matiang'i ukuje tukwambie ukweli. Tukwambie masaibu yako.
Matiang'i unatuangusha bana. Matiang'i unatuangusha. Alafu jambo lingine. Hey, huyu kijana wa Raila bwana Spika, hawa watu wamemchosha. Huyu kijana ameongea mate imeisha kwa mdomo. Muache huyu kijana aomboleze bana. Mjaluo ama Mluya anaombolezwa kwa siku 4. Baada ya kuzika siku ya kwanza wanaanza kuhesabu ya pili, ya tatu, ya nne.
Hello?
Baada ya hapo familia inarudi to normal life. Kama ni kurudiana kila mtu na bibi yake na bwana yake, watu wananyolewa.
Watu wanakulana.
Watu wanakulana, inakuwa ni hiyo mazishi imeisha, kuomboleza imeisha, tena wangoje 40 days ndio warudi kwa ile kwa kaburi. Lakini sana huyu kijana bwana, mhurumie Raila Amolo Odinga Junior. Jamaa ameongea bwana Spika, mate imeisha kwa mdomo. Amepewa mkuki juzi, hata sasa ameongea mpaka mkuki inadunga offside.
Imeenda nje. Offside.
Bwana Spika, mhurumie kijana huyu, ndio kijana ambaye amebaki peke yake kwa ile boma. Msimsumbue na maneno mengi. Ako na msichana ya Mkikuyu pale anafaa kulinda yeye. Bwana Spika, nikanje kawere.
Nikimalizia nataka kukaribisha mtu mmoja anene jambo moja na tuende nyumbani. Naomba Mheshimiwa Governor wa Kakamega Fernandes Barasa, ile barabara ya kutoka hapa nini, ya kutoka hapa Shikoti kuelekea Navakholo mpaka kule kwa nani kule wapi huko Bungoma, unipe hiyo jukumu.
Bungoma.
Nimejitoa kama kijana mchapakazi, unipe hiyo jukumu ya kutengeneza barabara kutoka pale Shikoti kwenda mpaka kule Bungoma, na ile barabara kutoka Bumini mpaka kule yenye naenda kulinganisha na ile Navakholo. Mheshimiwa Barasa, kama umeshindwa kazi hapo, tafadhali, mimi ni kijana mwenye naweza manage pesa.
Anangoe one time.
Niite Mheshimiwa Barasa, nipe pesa nitengeneze barabara ya Navakholo na barabara ya kuingia Malaa mpaka kule Navakholo, kule mahali kunaitwa Torof. Mheshimiwa Barasa, nipe hiyo kandarasi jameni. Naomba kandarasi ya kutengeneza barabara ya Navakholo na barabara ya kutoka Bumini mpaka Navakholo. Mheshimiwa Barasa, ni mimi nimeomba unipe hiyo kandarasi.
Apewe. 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 Huyu ni mchapakazi. Mchapakazi sana.
Kabisa.
Hautalipwa, utapewa na utalipwa.
Nipewe pesa, si nilipe, nipewe pesa hiyo ni nini mpaka nifanye hiyo kazi.
Hata nini afanye kazi. Atafanya.
Alafu wale wanaenda kupea Mama Ida na kijana wake Raila Junior pole, tafadhali muangalie maslahi ya wale ambao wamepoteza. Mimi ukinipea, mimi nikikufia unipee mkuki na kudunga wewe. Unapea mtu mkuki, mmemwongelea mambo mengi mpaka anatunga nje. Badala ya kudunga mkuki ndani anadunga mkuki nje.
Na ni mtoto wa Tinga.
Ya mtoto wa tinga jameni. Mnafanyaje mtoto wa tinga analinga mkuki nje?
Yatima.
Mtoto yatima analinga nje. Anakwaruza juu juu juu. Na kuna mtoto wa Mkikuyu. Mnataka nifanye aje mtoto wa Mkikuyu kama huyu analinga nje mkuki? Mtoto ya tinga yawe. Bwana uko na jambo?
Yes.
Karibu.
Kuja hapa.
Asante sana. Asante sana honorable members. Kwa majina mimi naitwa Justus Mukhwana.
Wodi gani?
Mimi nasimama kiti MCA hapa Sheyo Ward. Mi am very vocal, najulikana. Naenda pale Facebook tafuta Justus Kadash, utaona mambo zenye nafanya pale Steni Mandazi Sichirai.
Nataka kuongelea mambo mawili kabisa hapa. Nimesikia wenzangu wakiongelea Barasa, nataka niongelee Barasa, nataka niongelee Msundi. Kitu ya kwanza, Barasa, unda nyumbani. Wewe ni one term governor.
Just go home.
You have failed. Kitu ya kwanza, tukienda Bukhungu Stadium tangu Oparanya achie pale, hujaifanya kitu, iko store.
Pack your things and go home. Ameletea mat na ile nini bana.
Tukienda ile hospitali tulikuwa tumejengewa pale General Hospital pale chini, haujafanya kitu.
Basi. Aleta bana.
Ukienda Lurambi usiku kuna blackout, iko giza.
Kuna carpet.
Wewe ucreate makazi.
Kuna carpet.
Wewe ulikuwa Ketraco ukaiba 1.7 billion, umekuja hapa county unaiba pesa ukificha.
Do you have evidence?
Yes, we have the evidence. Ukitaka evidence we can produce. Nataka niseme hivi, kitu ya kwanza, kuna mtu hapa anaitwa Msundi.
You shall.
Huyo mtu amelianga sana, ni hustler hustler, mkampa kiti ya MCA, ameenda amejificha. Kitu yenye sisi watu wa Shieywe Ward tunakosea, tuna elect watu wenye wanataka kuongeza bibi wa pili, wanataka kuwa bibi wa tatu, wanataka kupewa watoto wadogo mimba, wanataka kujenga nyumba permanent.
Kujenga permanent.
I want to tell you, 2027 is a year of change. Sisi vijana tumeamua tuenda kusimama na kijana wenzetu.
Kama Cleophas Malala.
Na kama Cleophas Malala, huyo ni kijana kama mtu mwingine mnajua, Lishenga.
Yes.
Watu kama vijana tunataka. Nataka kukupa example, mtu wa miaka 33 anajua challenge ya mtu wa miaka 20 than mtu wa miaka 50. There is no way mtu wa miaka 50 atajua challenge ya mtu wa miaka 20 na asema anaweza solve. Lakini mimi niko in right position, mimi nimekuwa tu hapo juzi, mimi najua challenge, najua changamoto ambayo vijana wanapitia. So kwa hivyo on 29th this December nafanya what we call I'm launching my political career na nitawaalika mtaona the kind of politics I'm going to roll 2027. Mtashangaa jamaa ametoa wapi pesa.
Yes.
Strong.
Mtaona. And I'm going to bring a change in Shieywe Ward.
Nataka watu kama wewe. Yes.
Otherwise, honorable members, I wish you well na nataka nisimamie pale. Asante sana.
Asante.
Otomno.
Asante. Bwana Spika, kabla hujafunga kikao, mimi pointi yangu kwa Wetangula lazima nirudie, na mimi nataka cameraman, nataka ushike hii vizuri sana. Mimi najiuliza na naulizia kwa niaba ya Wakenya wenzangu, unajenga haje boma ya 1 billion ukitumia cash? Wetangula, 1 billion ambazo unajenga nazo nyumba kwako na hakuna hata ndururu inapitia kwa serikali, hakuna hata ndururu inapitia kwa bank, hakuna hata mtu analipwa na M-Pesa.
Forex.
Contractor analipwa pesa cash. Mtu leo anataka 100 million, unahesabu unampatia. Materials inataka 300 million, Wetangula unahesabu unampa. Hizo pesa mimi nataka niulize Bwana Spika, Wetangula anatoa wapi? Ni nani anafaa kukuwa na 1 billion shillings in cash kwa boma yake?
Wapi? Yes.
Ni nani ambaye anakubaliwa na ni serikali gani na ni katiba gani? Bwana Spika, nikimalizia, sisi tunataka watu wajiandikishe kura 2027. Tunataka tupeleke watu nyumbani, watu kama wakina Spika waende waishi kwa hizo nyumba zao, kwa sababu wako na muda kidogo ya kuishi imebaki. Watu kama William Ruto ambao kazi yao ni kuleta nini za kukandamiza, sheria za kukandamiza Wakenya, waende nyumbani.
Wacha.
Watu kama Fardosa ambao hawajui kazi yao kama governor waende nyumbani. Na ili tuwapeleke nyumbani, Bwana Spika, ni lazima we must have votes.
Two term.
IEBC ina target 6.1 million new voter to be registered. Sasa mimi kitu ambacho mimi naweza omba IEBC, Bwana Spika, saizi continuous voter registration inaendelea, lakini unapata kuwa kutoka mahali penye mtu anaishi hadi mahali kuna IEBC offices ni 20 kilometers. Ni nani atatembea 20 kilometers aende ajiregister kura? Alafu mnasema kuwa voter registration turnout imekuwa low. Sisi tunataka wa roll out mass voter registration immediately.
Immediately.
Hapa Muliro Gardens tunataka tuone watu wakiregister kura hapa.
Kesho.
Hizi ma primary school saizi zimefunga, Bwana Spika.
Wakuja register kura.
Mpaka January.
Waleta hizi kwa primary schools watu wa register kufikia January.
Saa hii. Yes.
IEBC iko na pesa. Hii mambo ya watu people have not registered na nyinyi wenyewe mnataka mtu apande gari 100,000 100 shillings ndio afike mahali pa kuregister kura, hiyo inakuwa ni ngumu, ndio sababu mnafanya watu hawaregister.
Hatukubali.
We are asking the government to roll out mass registration with immediate effect so that we can achieve the 6.1 million new registration of the voters.
Effect. Yes.
Thank you, Bwana Speaker.
Yes. Yes, sir.
Nikifunga, kuna mbunge amekuja hapa amechelewa, lakini tunampa nafasi kidogo tu. Before nimpe hiyo nafasi, kuna hawa wauza pombe ambapo wamechukua leseni ya kuuza pombe hapa Kakamega County, lakini kuna wale polisi ambao kila siku wanakuja wakichukua shilingi 100, shilingi 50 every day.
Shiracko Media kwa TikTok utaiona.
I'm asking the county government of Kakamega, kama mnaweza pea mtu leseni ya kuuza pombe, mbona askari wanakuja kila siku wakuchukua shilingi 100? Askari wanakuja kila siku wakuchukua shilingi 200, and yet you have given them the license to run that business. Mr. Governor Fernandes Barasa, kama hizo pesa zinakukujia kwako ama zinaenda kwa OCS, you want to know.
Mumepea mtu leseni ya kurun business and every day, every noon, every evening you come to collect money. Hawa ni polisi wa Kakamega, wana collect pesa kwa vituo za chang'aa, wana collect pesa kwa vituo za busaa, wana collect pesa kwa vituo za wine and spirit. Mheshimiwa Kanja na Mheshimiwa Rais, hizo pesa mnapeleka wapi za kucollect? Mtu amekata leseni tena mna collect pesa. We are tired of you, serikali ya William Samoei Ruto, we are tired of you. Kama ni leseni tujue ni leseni, kama ni pesa collect every day tujue ni pesa collect every day. We don't want stupidness and useless work in Kenya.
Bwana Spika, kidogo tu na mtu mmoja Bwana Spika, kuongezea kwa mambo ya pombe umeongelea.
Naomba moja. Moja.
Alafu ukaribishe Masai na huyu mbunge wa Namchelea.
Mbunge
Bwana Spika, umezungumzia mambo ya askari kukaa hapa zaidi ya miaka 6 na tukazungumzia mambo ya pombe. Sasa mimi nataka niwaambie huyu IG Kanja na DIG huyu muuaji anaitwa nani huyu? Eliud na DIG Masengeli. Hii Kakamega Central Police Station is a scene of crime. Bwana Spika, na mimi nataka mtu wa magazeti ushike hii vizuri. Hawa maskari wanashika watu hapa jua kali, Bwana Spika. Unapatwa tu kama umekaa, unashikwa, na kuna watu wamechukua watu wanaitwa nyumba kumi. Wanatembea na chief. Alafu wakipata mtungi ya 20 ama 40 liters kwa nyumba yako, Bwana Spika, wanajaza hiyo mtungi na maji. Wakishajaza mtungi na maji, wanaita Land Cruiser, unawekwa ndani. Kuwekwa ndani, unafika pale, kesho yako unapelekwa kotini kuwa umeshikwa na 40 ama 100 liters za chang'aa. Na Bwana Spika, ukifika kotini unapata mitungi ziko pale zinanuka chang'aa ukweli.
kumbe ni maji.
Na ile ni kitu ambayo umekushika nayo ni maji, wamechukua wakamwaga kwa mitungi.
Hii chang'aa wanatoa wapi?
Hii chang'aa wanatoa wapi, Bwana Spika?
Wanatoa wapi? Polisi wanatoa wapi chang'aa?
Bwana Spika, kuna ofisi hapa Central Police Station. Ofisi kazi yake ni kuweka chang'aa ya wakati wameshika mtu wanaenda kumwekelea. Ofisi ingine iko na bangi.
Na bangi. Na bangi.
Bwana Spika, hapa Kakamega wakitaka kukushika na bunduki, kama hauna bunduki watakushika nayo. Watakushika ukifika kule wanaleta bunduki Bonoko, wanaleta kwa court.
Bonoko.
Alafu jaji anasema ati wewe umepatikana na bunduki, umepatikana na chang'aa. Sisi tunataka hii siku moja wananchi twende pale Central Police Station tubebe hizo mitungi za chang'aa ambazo hawa watu wameweka katika hizo ofisi zao pamoja na hizo bangi, tuone watakuwa wanashika watu na nini kuwawekelea. Hauwezi ukanyanyasa watu kuwawekelea vitu ambazo hawana kwa maisha zao, Bwana Spika.
Wana mazee bola wangu honya.
Asante.
Semeko mambo ya Ruto hapa.
Na mimi naongelelea kitu moja tu na niko serious. Mambo ya kileo na mambo ya huyu mnaita Msundie MCA. Mambo ya kileo ya kusema gombea ugavana, hiyo kitu hatutaki. Hii Kakamega hatutaki. Kama ni wewe ndio unataka kugombea ugavana, mimi nitakusupport wewe, lakini mambo ya kusema kileo na mambo ya Gachagua achaneni hiyo kitu, mfute
Political brokers.
Kileo ni mchapakazi, Kileo ni kiongozi.
kabisa. Huyo ni mwizi kwanza, ni mkora mbaya
Wewe ni speaker.
Kileo fasi ni kiongozi.
sana. Kitu yenye nakuambia nitakusupport wewe kama unasimamia MCA.
Anasema ni hivyo.
Nye ni marafiki zangu, nitawasupport kabisa, hata tutafanya juu na chini, lakini mambo ya kileo tafadhali acheni kabisa.
Bernard Shirako for governor ni sawa lakini Cleo hatutaki.
Huyo ni mharibifu, hata Kakamega mzima inamchukia.
Imeisha, hatutaki.
Na mambo ya Ruto tena, mimi nawaambia tafadhali, bunge la wananchi na watu wote wenye wanatuangalia sisi, tunasema huyo ni baba wa taifa, tena ni president wa Kenya, hakuna mwingine.
Kuna
Yaani tam kadhaa.
Mambo ya kuita Wetangula sijui nani huyu mwingine Mudavadi, acheneni, wale ni wasee wa serikali. Kaeni tuwapange, hakuna mtu atawasumbua, hakuna chama ya upinzani saa hii.
kuru
Hiyo ndio kitu yenye nawaambia saa hii mjue. Wewe nitakupigia kampeni, simama ugavana, lakini mambo ya kileo achana nayo bana.
Masai.
injira bana male.
Yeah.
Umachelewa.
Nimeingia.
We ngoja ni nini kwa bunge kidogo tu.
Umechelewa.
Honorable members, kwanza niwashukuru sana kunipa nafasi hii.
Mochelewa lo mabwangu.
Speaker, niache nizungumze, si umenipea time yangu. Bwana Speaker, mimi nikianza na mambo ya two term.
Yes, sio two term, sema 30 year.
Mimi kama two term. Kwa sasa tuko kwa two term.
Hivyo, sio two term, 30 year ama milele.
Kwa sababu
Tunachukua serikali ni yetu sahi.
Masa mume.
Hatuna upinzani.
Basi hizo tulie.
Kwa sababu
Gachagua ni mpinzani, huyo tunamfungia njia, hakuna uwezo.
nchi hii tangu independent tumekuwa na marais kadhaa ambao,
Hakuna mwenye ameshinda Ruto. Ruto ndio number 1.
Ngoja.
wewe nipe time yangu bwana.
Ruto ndio number 1 nakusaidia.
We ero, order.
Sawa, nimeacha.
Tumekuwa na marais ambao wamefanya kazi. Kama wanasema Kibaki alifanya kazi sana, lakini ukiangalia hiyo kilometers wanataja alijenga lami, ukiangalia mahali alijenga ni Mlima Kenya pekee, inazunguka tu Mlima Kenya.
Hakuna.
Hiyo SGR ya Uhuru Kenyatta ameitoa kule Mombasa akaleta kwa shamba yake Naivasha, akatoa nini huko Mombasa akaleta hapa Naivasha, kwa sababu amejenga hapo Naivasha estate ambayo alikuwa anataka pesa siingie kwa mfuko yake, lakini kwa Mungu naye hakutuacha.
Yes.
Ruto akarudisha hizo vitu kule Mombasa.
Akatupea malaika.
Nikizungumza kwa mambo ya chang'aa, watu ambao wanasema chang'aa ni haramu ni wale watu ambao hawajakunywa chang'aa.
Wewe utashikwa, umekunywa chang'aa.
Kabisa ukweli.
Wacha aongee.
Kama haujakunywa chang'aa ndio unasema kwamba chang'aa ni pombe haramu.
Eh.
Yaani tamu sana.
Pombe ni pombe, mwanamke ni mwanamke, vile
Hapana.
Yes.
Mwanamke ni mwanamke.
vile ndivyo pombe iko.
Hakuna mwanamke haramu.
Hakuna mwanamke halali.
Na mwana
Yes.
Pombe iwe chang'aa, iwe gani,
iwe nini
Matel.
iwe sijui nini,
ni kilevi.
Eh.
mtu yoyote mwenye amekunywa chang'aa analewa, mwenye amekunywa wine analewa, wote wanalala kwa mtaro.
Unalewa.
Tofauti iko wapi?
Kuna
Hii lugha ya kusema kwamba chang'aa ni pombe haramu ili matajiri muuze pombe yenu, hiyo mambo tumechoka nayo. Kila mtu afanye biashara yake.
Kabisa.
Eh.
Hawa mama hawana uwezo wa kufungua restaurant kama nyinyi, kuota pombe kutoka China na US.
Yes. Yes.
Wao wako na skills ambazo wamepewa na Mungu kuweka nyungu, wawashe moto na watengeneze pombe.
za kutengeneza chang'aa.
Bas.
Eh.
Hiyo ni pombe haramu kweli?
Hapana.
Hakuna.
Imepikwa tukiona, alafu mnasema ni haramu.
Yes. Eh.
Muache watu wapike chang'aa, kila mtu afanye kazi yake.
Eh.
Nyinyi mnalipwa mishahara mamilioni na mamilioni, mnasanya ushuru. Ikifika tarehe 22 mnaanza kugawana. Magavana wanakula yao, senata wanakula yao, MP wanakula yao, OCS wanakula yao.
OCS wanakula yao.
Hawa wanakula wapi?
OCPD.
Hawa wengine ambao wametoa ushuru, mbona mwakawii? Muache wakule kwa chang'aa. Hamwezi kututumia kila siku.
Kweli.
Mnashika wamama, mnawahangaisha.
Eh.
Juzi walishika mama mwingine hapo Konyero, ameenda kuuza kidheri kwa kituo ya chang'aa. Polisi wakashika yeye, na yeye anauza kidheri. Kufika kwa police station amefika na pombe. Hiyo pombe alitoa wapi? Na huyo mama tunamjua ni mama wa kuuza tu kidheri.
Imetoka wapi?
Hiyo mchezo mtawacha.
Serikali ya Ruto.
Pombe iko hapa hapa, pombe iko hapa.
Jambo la pili, ndugu zangu, majenzi, mnajiita majenzi. Hata mimi ni jenzi, sikatai. Lakini kuna kitu inaitwa kuunganisha Kenya. Hawa viongozi wenye wako juu wako na lugha ambayo wanatutumia vibaya. Serikali ikishaundwa wanaitana pamoja eti tunaunganisha nchi. Hawa kina Wetangula hao hata wakapeleka nyumbani, yule ataingia atawaita ndugu zangu karibuni, tunaunganisha nchi. Miaka yote hao watu wamekuwa kwa serikali. Kama ni Musalia Mudavadi, tangu baba yake akufe akabebwa akapelekwa kwa serikali, mpaka wa leo ananyonya tu kwa serikali, ananyonya tu kwa serikali. Eh? Alafu tukisema kwamba tupewa nafasi wanatuuliza experience. Tutoe wapi experience ndugu zangu kama hamtupei kazi yenyewe?
Hey, bwana.
Eh?
Bwana.
Wewe utatoa wapi experience ya kufunza miaka 5 na tangu umalize university mambo na teaching au hujafundisha mahali, hujaajiriwa kazi?
Surely.
Ukipewa kazi ya shule ya inaitwa Uganda teacher, untrained teacher, unalipwa shilingi 3,000.
Eh?
Uganda teacher.
Eh?
Uganda teaching.
Tutafanya aje?
Tutafanya nini ndugu zangu?
Tutafanya nini? Hey, si poa.
Kama ni Wetangula ako na pension ya kuwa mbunge mara mbili. Kama ni Mudavadi ako na pension.
Hawa watu wote wako na pension, si muende nyumbani mkule pension, muache watu wengine waingie kwa serikali, mupee wa vijana kazi pia wao waingie
Waniachie hata mimi. Waniachie hata mimi.
Wapate experience.
Hata mimi.
wapate experience ndani ya serikali.
Yes.
Surely.
Why?
Hey bwana. Tutakaa bila kazi.
Kila siku mkisha mnakuja nje. Mimi na support two term kwa sababu moja. Mtu yoyote ambaye ako upinzani kazi yake ni kukutanganya ili apate nguvu aingie kwa serikali, na akishaingia amekupandia wewe kwa mgongo, anakuacha nje ya serikali.
Yay. Eh, ndio hiyo sasa.
Waibe pesa ya serikali
Ndio maana mimi
Eh.
kama Gachagua
nilikataa kukaa kwa upinzani. Mtu anakuambia usichukue SHA haifanyi,
Tutakaa tu huku ndani.
na inafanya
Eh.
yeye serikali inamlipia SHA.
Eh. Imagine.
Anakuambia serikali ni mbaya, yeye mwenyewe ni mfanyikazi wa serikali.
Eh.
Mimi niwaulize wanabunge, ni mwanasiasa mgani wa upinzani ambaye anachilipa mshahara?
Eh. Hakuna.
Analipwa na nani?
Hakuna.
Kama analipwa mshahara na serikali, si mfanyikazi wa serikali?
Ndio.
Yeye anapitisha mswada kwa bunge, alafu anakuja kwa matanga anatuambia hiyo serikali ndio nani alivote?
Eh. Eh. Nani alivote?
MPs takataka ghasia.
Wao wako kwa wanakula hapo na wanakuja kutuambia.
So mkiniambia nikae upinzani, mtu akuje kunitumia, mimi hapana.
Hatutaki. Yes.
Ninasema two term, tufanye kazi, tubadilishe Kenya.
Two term. Tufanye kazi. Hey.
Aora no nyasia.
Tangu William Samoei aingie kwa kiti, mvua haijapita ndugu zangu. Mmeona jua ikiwaka wapi?
Hey.
malaika, malaika,
Yaani baraka zinamiminika.
Baraka zimemiminika.
malaika hajazaliwa huyo,
Wacha nizungumze wewe.
Umelipwa.
ameshushwa na Mungu.
Ruto.
Hakuna kulipwa hapa. Tunasema tu kweli.
Sijalipwa na mtu.
Hatujalipwa, tulipwi.
2021 nilienda kwa supermarket hapa kununua unga.
Masai baere shindu.
Nikaambiwa nipange laini. Tangu nisaliwe kwa regime ya Uhuru Kenyatta ndio niliambiwa kupanga laini kununua unga kwa pesa yangu.
Masai amewapea kitu.
Tena naambiwa ninunue mfuko moja. Tangu lini mlisikia hiyo?
Hakuna,
Na wewe
Tangu lini hakuna?
imeisha.
kwako unapika tatu.
Eh?
Eh?
Hiyo serikali iliharibu inji, muache Kasongo
Inji.
Aendelee
atengeneze inji.
Yes.
Kenya,
Ndakachereza kuita bwana.
Yes.
Bwana
Kasongo atengeneze inji.
Eh.
wakharuri umeurire nyuma hii.
Kenya bana.
Jokorenge khoruwe.
Usibabaishwe.
Bwana huwezi kuja hapa leo
Ametoka huyu jamaa ametokea huko
Haiwezekani.
kutetea Kasongo na Kasongo anatuumiza bwana.
nyuma.
Haiwezekani.
Hakuna bwana.
Hapana,
Huyu jamaa ametokea huko nyuma.
Haiwezekani bana.
hapana,
Umekuwa
Urire nyuma hii.
Haiwezekani.
uko sawa,
na Kasongo wapi?
Hakuna. Kila mtu ako na right ya kutetea kile anataka.
Haiwezekani. Haiwezekani. Tunataka kiti itoke Kikuyu, nyinyi mnang'ang'ana mrudishe Kikuyu.
Kwa nini?
Wanasema kwamba eti wao Mlima Kenya ndio walipa ushuru katika nchi hii. Wewe ulipi ushuru? Wewe ni Kikuyu.
Kila siku.
Wewe ni Kikuyu Bernard.
Tawe.
Unalipa ushuru ulipi?
Nalipa.
Kwa nini maendeleo ikikuja huku wanalalamika?
Alafu wanalalamika.
Kama
Maendeleo gani imekuja huko?
Maendeleo gani umeona huku?
Uoni?
Maendeleo gani unaongelea wewe?
mnipe time yangu bana. Mr.
Uoni?
Speaker, Mr.
Shiri nishi.
Speaker.
Uoni? Tukue tu serious, honest
Nini imekuja huko?
Ngoja Mr.
speaking.
Speaker. Moi nani Kenyatta, mwanzilishi wa nchi ya Kenya kama rais.
Ai,
Jomo Kenyatta alichukua shamba nusu ya Kenya. Anamiliki shamba million hectares. Hakumaliza maendeleo Mlima Kenya. Mwai Kibaki amekuwa rais, hakufanya maendeleo akamaliza Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta amekuwa rais, hakufanya maendeleo akamaliza Mlima Kenya.
awe, ai.
Kama amekuwa na marais watatu miaka almost 50 years, bado wanalia maendeleo. Maendeleo gani wanataka?
Na mnataka bado kurudisha huko?
Kama hawa hawakufanya, wawache Kasongo awaonyeshe vile kazi inafanywa.
Hey, afanye kazi.
inafanywa
Asante
Fanywa, yes.
Kenya mzima.
sana Mr. Speaker.
Ayo, Bwana Spika gore makosa kukarisia bwana uno.
Yes. Yes.
Ai,
Thank you, sir.
Masai amelipa wa jamaa.
Hakuna kulipwa hapa.
Basi ima, ni ukweli.
hakuna,
Ni ukweli nimeona akiwapea 5,000 hapo nyuma.
Amewapea kitu huko nyuma. Huyu jamaa ametokea hapa nyuma.
Hapana. Wanadanganya.
So,
Bwana Spika, funga bunge twende watu wa Ruto.
nyonjo mambo ni mengi na hasira ni mingi. Sitaki kuongea.
ongea tu,
Sitaki. Nani? Kuna nilikuwa nataka kuongea nini? Ngoja kwanza.
sema tu tam.
Sio tu tam. Mimi nataka nani Ruto anakuja nini next week, next day.
Watasema tu.
Wacha akuje. Tunataka kuona manifesto yenye Ruto anataka kuongea pale Masinde Muliro yenye amefanya hapa Kakamega. We want to ask that man question.
Sawa, hata
Na
Affordable housing iko hapa.
yes.
affordable gani?
Iko hapa, nikupeleke saa hii.
Hawataki kuenda.
Sasa nani affordable?
Na imeisha.
Nani ameisha hapa affordable?
Na imeisha, hawataki
Wamejengea nani affordable housing?
Hawajapeana.
kuenda.
Wanajengea nani affordable housing?
Mimi niko kuishi hapa.
Nani ana nyumba? Nani
Enda
Nani ana nyumba?
anataka nyumba?
ulize.
Nani ana nyumba ya
Nani ana nyumba?
Enda
affordable housing?
Bwana ko.
ulize.
Nani ana nyumba?
Mr.
Hey bwana.
Speaker, clarification.
Nani ana nyumba?
Mr. Speaker.
Clarification.
Mr. Speaker, town haiwezi ikagrow bila Nyumba
Without
Housing.
Bila makorofa.
Sasa makorofa hizi
Wewe nataka bwana Spika, mimi nataka niulize huyu mwanabunge.
Hii gani hizi? Uliza.
Iwapo Kenyatta alijenga affordable housing Nairobi town, saizi Nairobi ingekuwa hivyo?
Eh?
Ni nyumba gani zinajengwa katikati ya town? Hii Kakamega itakuja kuexpand, then hawa watu watahamishwa ama wataenda wapi?
Hawawezi kuhamishwa.
Hawawezi bwana.
Mimi nataka niwaambie hivi, hizi nyumba Ruto angetaka kusaidia angejenga pale Masinde Muliro, hakuna hostels.
Hakuna hostels.
Hiyo Masinde Muliro iko na leadership yake.
Yes.
Sasa
Kuna viongozi pale Masinde Muliro, malecturer wenye wanaongoza hiyo, wako na pesa.
Leadership ni serikali.
Serikali na allocate budget kwa hiyo university.
Leadership ni serikali. Leadership ni serikali.
University iko under national county ama iko under county government?
Angalia approved school here.
Mr. Speaker.
Iko na shamba eka ngapi hapo yenye haijajengwa kitu chochote, wanakuja kujenga pale.
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Bwana wewe na Ruto wako bwana, nini one term?
No, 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 no.
Hata wewe ni one term, hata wewe ni one term.
Hakuna kitu kama hiyo, wasikutishe.
Hata wewe ni half term.
Hii university Hiyo university iko na budget kutoka kwa serikali.
Hawasikutishe.
Idevelop na hiyo budget.
Hiyo budget hiyo pale wapatie huko.
Ngoja kwanza Ani, Tunakuwa hapa kila Tuesday.
Bwana wewe tena nataka sinya halani.
Tuesday inaitwa kila Kiswahili?
Thursday.
Jumanne,
Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.
na Jumamosi.
Kwa hivyo tunakutana hapa kuanzia saa 10 tafadhali. Mnakuja mapema. Mambo ni mengi bwana. Unatokea kuna mambo mengi.
Hapo salimie.
Late.
Asante sana.
Ongea nini sijasikia? Unajua sijakuwa.